Mambo ni aje mfuatiliaji ya Top Level TZ, ni muda mwingine tena nikiwa na kusogezea mastori ya town ambayo yanafanya vizuri na kutrendi kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Sasa time hii nimekuja na issue story ambayo inamhusu chifu wa Kigoma Ujiji na msanii wa muziki wa Bongo Flava na hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz, ikumbuke kuwa ni mwanamuziki ambaye amechaguliwa kwenda kuperform katika tunzo za CAF mwaka 2019 ambazo zitafanyika usiku huu wa leo nchini Misri. Bwana chifu wa Kigoma huyu Diamond Platnumz siku ya leo atatumbuiza kwenye sherehe za tuzo za CAF hizo ambazo zitafanyika Misri huko Baghdad. Tuzo za CAF hizo ambazo mwaka huu zitaongozwa na mchezaji wa zamani wa vilabu vya FC Barcelona, Chelsea na Inter Milan. Hapa namzungumzia Samuel Eto'o. Zitakuwa tuzo za tatu kwa Mtanzania Diamond Platnumz kutumbuiza. Awali kutumbuiza ilikuwa mwaka 2014 na mwaka 2016. Labda tuseme imekuwa ni mwaka mzuri wa Diamond Platnumz mwaka 2019. Ni mwanamuziki ambaye amefanya vitu vingi sana vikubwa, amefanya vitu vikubwa ukizungumzia kwenye kolabo zake ambazo amezifanya na Fally Ipupa, Innoss'B, zimekuwa ni nyimbo ambazo zimemletea impact kubwa sana kwa mashabiki na imemletea sifa kubwa sana kwa mashabiki na mwaka 2019 imekuwa mwanamuziki ambaye ameongoza Afrika kwenye mtandao wa YouTube kwa viewers. Labda tutegemee nini, na ikiwa 2020 ndio hivi imeanza na Diamond 2020 imeanza, kuna vitu ambavyo amevifanya pia vimekuwa ni vikubwa. Kikubwa zaidi ni kile ambacho alienda nyumbani kwao na kusherehekea miaka 10 ya tangu yeye kuingia kwenye music industries, na baada ya kufika Kigoma alikabidhiwa pale uchifu nini na wazee wa Kigoma pale Ujiji, mambo yalikuwa hivyo. So kurudi tu da, labda alikuwa na baraka zote, kurudi kupanda pipa ngoma mpaka Misri kwenye tuzo za CAF. Ni mwanamuziki ambaye kwa Tanzania sidhani kama kuna mwanamuziki ambaye alishawahi kuperform kwenye majukwaa makubwa kama hayo ambayo anapitia Diamond Platnumz Simba. Na tukumbuke kuwa 2020 ametuahidi vitu vingi sana, amewaahidi mashabiki wake vitu vingi sana, hususan ni swala la kutambulisha wasanii wengine kwenye lebo yake ya WCB, na pia ukiachana na hivyo kuna vitu ameviahidi kwa jamii pia, vitu vingi vingi vingi, na pia kumshauri hata bosi wake Babu Tale kugombea ubunge nyumbani kwao Morogoro, na kusema kuwa yeye atampigia kampeni mwanzo mwisho. So na issue ambayo pia labda aliingia nayo vizuri kabisa mwaka 2020 ni issue ambayo ilitokea pale Kigoma baada ya kupigiwa simu na Mheshimiwa Rais. Hii haijawahi kutokea kwa mwanamuziki yoyote Tanzania kupigiwa simu akiwa jukwani akiwa ana perform, afu mheshimiwa akupigie simu afu akwambie mimi nakukubali sana, wewe ni mwanaume. Bwana, hiyo issue hiyo ni issue ngumu. Yaani Mheshimiwa Rais yani ujue kampa respect zote kabisa mshikaji. So baada tu ya kutoka Misri kwenye tuzo ambazo zitafanyika pale usiku wa leo na kutumbuiza usiku wa leo, Diamond Platnumz ataelekea Nigeria kwenye tuzo za Sound City ambazo zitafanyika Lagos, Nigeria tarehe 11. Ni mwanamuziki ambaye pekee ameingia kutoka East Africa kwenye vipengele vingi sana vya tuzo za Sound City, akiwa anachuana vikali na wasanii wakubwa wa Afrika, akiwa anachuana na kina Davido, Wizkid. Ni tuzo ambazo ni kubwa kwa Afrika, lakini ni tuzo ambazo pia zina heshima kubwa endapo tu utaweza kufanikiwa kuinyakua tuzo ya Sound City. Burna Boy, Diamond Platnumz, Davido, Wizkid, Rayvanny watamba kwenye nominees za Sound City. Tuzo za Sound City 2020 nchini Nigeria. Nandy ndo msanii pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye atawapa kifua mbele wasanii wa kike wa East Africa. So Burna Boy amepata nominees 6 huku Diamond Platnumz akipendekezwa katika categories 4.
ambazo ni msanii bora wa mwaka Afrika, kolabo bora ya mwaka ambayo alimba na Fally Ipupa Inama, msanii bora wa kiume Afrika na digital artist wa mwaka. Rayvanny amependekezwa vipengele vitatu ambavyo ni wimbo bora wa mwaka Afrika ambao ni Tetema ambao amefanya na Diamond Platnumz, chaguo bora la watazamaji Afrika na msanii bora wa pop wa mwaka Afrika. Na kwa upande wa mwanamuziki pekee kutoka East Africa ni Mtanzania pekee ambaye ni Nandy, amepata nominees vipengele viwili vya msanii bora wa kike Afrika pamoja na msanii bora wa pop Africa. Na Mtanzania mwingine ambaye ni producer ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi, amefanya kazi na wasanii wengi wengi akiwepo hata Diamond Platnumz mwenyewe, na kuna ngoma ambayo tunadokezewa kuwa imefanyika lakini bado haijatoka ambayo ni Diamond na Wizkid, pia amefanya producer huyu, na naye ni S2Kizzy anawania tuzo ya producer bora wa mwaka Afrika. Na naye Konde Boy amekuwa pia ni msanii mwingine kutoka Tanzania na East Africa ambaye ameingia katika tuzo za Sound City. Anawania kipengele cha amependekezwa kwenye kipengele kimoja cha chaguo la wasikilizaji Afrika. Na Mtanzania mwingine yupo Marioo kutoka Bongo Tanzania, anawania msanii bora chipkizi Afrika. Labda utaona ni kwa kiasi gani Tanzania ulikuwa ni mwaka mzuri sana mwaka 2019. Ilikuwa ni mwaka mzuri ukizingatia tuzo za Sound City ni tuzo kubwa sana Afrika na pia zinatambulika duniani kwa sababu ni tuzo ambazo zinafanya vizuri na huwa zinatoa wale wasanii ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hicho. So na kwa upande wa majirani zetu Kenya, nao pia wapo wasanii ambao wamefanya vizuri ambao wameingia katika tuzo hizi kubwa barani Afrika. Yupo Otile Brown anawania msanii bora wa Pop Africa, huku mwana hip hop pekee kutoka East Africa, mwana hip hop pekee ambaye tuzo labda kwake anakuwa sasa hivi ameshazizoea, maana tuzo nyingi huwa anazibeba yeye kama mwanamuziki bora wa hip hop kutoka East Africa. Hapa namzungumzia ni Khaligraph Jones, msanii bora wa hip hop Africa. Tuzo hizo kama nilivyokudokezea hapo awali zitafanyika tarehe 11 Januari nchini Nigeria, Lagos. So labda kitu kizuri na cha muhimu na cha uzalendo sana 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 kwa sisi wa Tanzania na wana East Africa ni kwamba ni cha muhimu ni kuwapigia kura wasanii wetu ili mradi waweze kuzileta hizi tuzo hapa nyumbani kwetu. Ukizania kwa Tanzania yupo Diamond Platnumz, yupo Harmonize, yupo Rayvanny, yupo Nandy, yupo S2Kizzy, producer pekee kabisa, huyu ni muhimu sana ni kufaa kumpigia kula, na yupo mwanamuziki ambaye mimi kutoka moyoni kabisa naweza kusema ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri sana mwaka 2019. Hapa namzungumzia Marioo, ni mwanamuziki ambaye dai bwana dogo yuko vizuri na sio mbaya hata tukienda kwa majirani zetu pale Kenya, ilmradi nao pia kwa sababu yote ni East Africa, twende tukampigie kula pale Otile Brown mshikaji ambaye yani inaonekana asu zake, yani anafanya vizuri na watu wanamtambua, na Afrika kwa sasa hivi inamtambua kwa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya katika game ya muziki. Anafanya vizuri kweli kweli, na hakuna mtu ambaye hatambui uwezo ambao anauoneshaga Khaligraph Jones. Ni mtu ambaye ni rap kweli kweli, ni hip hop ambayo haina ubishi kuwa kwa sasa hivi kwa East Africa anafanya vizuri, japo Tanzania tunao wengi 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 sana ambao wana hip hop wakali kabisa, akina Fid Q, akina nani, watu huwa wanahoji kwa nini hawa wanakuwa hawaendi huko, akina Country Boy wapo wakali sana, lakini huyu mwamba bwana, mi chingine naweza kusema pia ni hasu zake. Unajua kila kitu unaweza ukawa unajua sana, lakini kama haujitumi vizuri, basi unakuwa huwezi kwenda pale au huwezi kufika kwenye lengo. So Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na anaiwakilisha vizuri kabisa nchi yake ya Kenya na East Africa kwa ujumla. Hii ni Top Level Tz, mimi ni Steven Ngovi na huwa nakuletea kile kitu ambacho kitakuwa kitifika kwa wakati anytime, nitakuwa nikikusogezea mradi tuweze kwenda sawa, kupiga mastori vitu fulani fulani hivi. Usisahau kusubscribe, ni kitu muhimu sana ili mradi tuweze kwenda sawa.